Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sente.
Mimi nadhani niko sawa.
Mtoa huduma ni huyo hapo.
Shemeji, ni wewe?
Ilikuwa ni shoti, ila saa hizi pako sawa.
Ah, sawa. Vipi kuhusu malipo yako?
Utanitumia kwenye simu tu bosi. Mimi naenda bosi. Mi acha niwahi kwa sababu pia kuna mtu mwingine alikuwa ameniambia nikamrekebishie nyumba yake ba.
Mimi nadhani twende huduma iendelee.
Stop. Mimi sio mtoto mdogo. Nahisi kuna kitu hakiko sawa.
Ah, hakipo sawa kivipi? Wakati Benlee uko unamuulizia ndo mimi hapa.
Kwa heri.
Punguza munkari. Na vipi kuhusu pesa yako uliotoa?
Pesa nilitoa kama sadaka.
Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima.
Shemeji Benlee, kuna kitu kimoja nataka nijue. Kile nilichokisikia jana pale ni kweli au?
Sihitaji maswali mengi. Ulichokisikia na ulichokiona ibaki kuwa siri ya kaburi. Ukithubutu kumwambia mtu yeyote, hata dada yako, nitakuua Omaina.
Lakini Benlee, kwa nini unajihusisha na kazi hatarishi kama hii? Uogopi kuambukizwa magonjwa? Huoni kama unachezea maisha yako wewe pamoja na dada yangu?
Nimekwambia usithubutu kumwambia dada yako, sio sasa, sio kesho, hata milele. Ukinisaliti Omaina, ukinisaliti nitakuua. Usinijaribu hata kidogo yani.
Benlee, hii si sawa. Kwa sababu dada yangu anakupenda na kukuamini sana.
Omaina, mapenzi hayamalizi njaa wala hayawezi kulipa madeni. Nimechagua hii njia kwa sababu zangu. Wewe kaa kimya, endelea kujifanya hujui chochote. Hayo mengine yaache mikononi mwa Mungu.
Lakini Benlee, hii siri ni nzito sana. Sidhani kama nitaweza kuibeba milele.
Ibebe kama unavyoibeba pumzi yako kila siku. Ukifanya mistake yoyote itakukosti.
Jiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi
Kaka, shikamoo. Samahani, nauza matunda. Matunda yangu ni mazuri sana, lakini pia bei yake ni nafuu pia.
Wewe chizi, ni nani aliyokupa ruhusa kuingia humu ndani? Hili sio soko. Kwa jinsi unavyoniona, unahisi mimi naweza nikala matunda ambayo mnauza machokola kama nyinyi?
Kaka, nimekuja hapa kwa sababu maisha yangu ni magumu sana. Naomba uniunge japo duku moja tu.
Naomba utoke nje. Mpumbavu wewe. Na please, naomba usirudie tena kuingia humu ndani. Sitaki nikuone na hivyo vikapukapu vyako vya matunda sijui nini. Mpumbavu wewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Sihitaji samani yako. Naomba utoke nje kabla sijakufungulia mbwa.
Najiuza, sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku niki
Omaina, nimezunguka sana. Nimetumia muda mwingi sana kutaka kumfahamu Benlee, lakini bado najikuta jitihada zangu zinakwenda kugonga ulimbo. Napotea katika mwelekeo. Sasa nahitaji wewe unisaidie hili kwa sababu Benlee unamfahamu vizuri, ni shemeji yako yule.
Kwani kuna nini hasa unachokitaka kutoka kwa Benlee? Hali ya kuwa umfahamu na bado unamtafuta kama hivyo. Kwani kuna nini?
Nahitaji tu nimpe pongezi kwa kuninyang'anya mpenzi wangu Kendi. Unajua maisha ambayo nilikuwa naishi mimi na Kendi ilikuwa sio rahisi kwenda kwa mwanaume mwingine, ila kwa sababu imeshatokea, nina vingi sana vya kuongea na Beni, ndio maana namtafuta.
Kama ndio hivyo, niko tayari kukuonyesha Benlee.
Kweli. Kati ya jamaa watatu, Benlee ni yupi?
Benlee ni huyu hapa.
Lakini mbona ile siku ulikataa kwamba huyu sio Benlee? Ina maana ulinidanganya?
Hapana, haikuwa rahisi kukuambia ukweli, kwa sababu sikujua unamtafuta Benlee kwa nia gani. Kwa sababu sasa hivi nimejua unamtafuta kwa jambo la heri, na ndio maana nikuonyesha Benlee ni nani.
Okay, asante sana Omaina.
Karibu.
Najiuza, sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine
Dada, mambo. Naomba nitengeneze chungwa moja.
Poa, machungwa 200 200.
sina thamani.
Kuna kitu kimenishangaza.
Umekuwa ni binti wa tofauti mno.
Kwa nini Ivani?
Ungeweza kufanya biashara nyingi za ajabu ambazo zingekuingizia pesa kwa uharaka, lakini nafurahi kuona umeamua kuridhika na hayo maisha.
Ni kweli kakaangu, nimeamua kuridhika na maisha yangu, japo ni magumu sana. Na mbali na hii biashara, nafanya pia kazi za ndani. Kama kuna mtu akinihitaji kufua nguo, kupika pia, nafanya kumfanyia usafi nyumba yake, ili mradi tu nipate pesa ya matumizi.
Pole sana, lakini pia maisha sio rahisi. Naomba nipatie namba yako, alafu nikihitaji huduma ya usafi na nini nitakuita. Sawa, sasa pesa yako naweza kukutumia kwenye simu?
Haina shida.
Nitakutafuta basi.
Asante.
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Hivi Delila, unakumbuka uliwahi kuniambia kuhusu kijana mmoja anayejiuza?
Yeah, nakumbuka.
Ulisema anaitwa nani vile?
Anaitwa Benlee.
Benlee?
Vipi kwani? Kuna tatizo?
Benlee ni shemeji yangu. Yaani ni mume wa dada yangu.
Shemeji yako? Sasa dadako anajua hili swala?
Hapana, dada yangu hafahamu chochote. Na hata jana nilivyoenda kule, nilidhani nitakutana na mtu mwingine. Lakini cha kushangaza, nimekuta Benlee ndiye anayejiuza. Nilishindwa hata nifanye nini Delila.
Hii kali. Sasa yani itakuwaje? Utamwambia dadako?
Siwezi kumwambia dada yangu. Dada yangu atabaki kuwa dada yangu na hii siri nitabaki nayo.
Makubwa haya.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho.
Murati, mara ngapi nimekwambia kuhusu ile picha kwamba isikae pale? Nini sasa kile?
Nilikuwa nafanya usafi nikajikuta nimeiacha pale.
Ndio nishakwambia sasa isikae pale.
Lakini dada, si unajua mimi naipenda, kwani shida iko wapi?
Anyways, tuyaache hayo. Leo nimekutana na vitu viwili vinanichanganya sana kichwa.
Vitu viwili tena. Vipi hivyo?
Cha kwanza, nimepewa kazi ya kumfuatilia kijana fulani, lakini nilivyoenda kwao matokeo yameenda sivyo. Amenifukuza kama mbwa na misheni yangu bado haijakamilika.
Lakini dada, mimi nishakukataza na hizo kazi za kufuatilia watu, umeona matokeo yake?
Naelewa sana mdogo wangu, lakini kusikia ni rahisi, lakini kufanya ndio vigumu. Tuyaache hayo. Leo wakati narudi nyumbani nimekutana na mkaka huyu, wewe. Yaani katika maisha yangu sigi kukutana na mkaka kama vile. Yaani ni mzuri, ni handsome, kaenda juu. Wewe. Yaani huwezi amini, nimejikuta nampatia namba yangu bila kutegemea. Na ameniambia ananitafuta, lakini mpaka sasa yupo kimya, ndio kinachonishangaza.
Mzuri tena.
Yaani nikisema ni mzuri. Yaani hata wewe, yani katika mahusiano yako yote hujawahi kukutana na mkaka kama yule.
Nakuhakikishia kabisa.
Wewe si una mahusiano yako, una mioyo miwili mwenzetu.
Sasa sijui ndo tamaa, sijui ndo nini. Kwa kweli sielewi. Yaani yule mkaka nilivyomuona tu pap. Akasema, he, mpaka uwezi amini nimesahau hadi kumdai hela yangu ya machungwa. Yaani nimejikuta tu nakubali vitu vya ajabu. Hata sikumbuka aliniambia nini kuhusu hela ya machungwa. Sikumbuki.
Sawa. Na vipi kuhusu kurudi kazini? Maana siku mbili hizi nakuona una ungo wa machungwa.
Yaani ninavyokuambia mdogo wangu, mimi hapa niko kwenye mission. Kwa hiyo nikishamaliza tu hii kazi naondoka.
Haya, na hizo mashine zako.
Sawa, mimi niko ndani.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence.
Mzee vipi? Mbona sura imekunjamana? Shida nini?
Kuna kidemu mwanangu kimekuja hapa. Hata sikielewi. Afu mlinzi wako babu, mbona yupo makini? Oya, watu wanapita mwanangu kama chooni. Mimi nitakuja nimtimue. Mimi nakupanga mwanangu usicheke.
Sio kila mtu unayemuona ni wa kumfokea. Wakati mwingine inabidi utoe muda wa kumsikiliza mtu, sababu kuna wakati hata maji machafu yanakufaa kwa ajili ya kuzimia moto.
Afu bro bwana. Tatizo wewe mloo sana. Ndio maana unahisi kila mtu anaingia humu ndani ni mteja. Shauri yako. Wengine sio wateja. Oya, sasa hivi mimi niko makini mwanangu. Si unakumbuka ulionizimisha? Kwani sasa hivi yani sitaki masiala kabisa. Oya. Siku ile mwanangu yani naona kabisa nchi hadi hapa. Afu nikazima. We naijua hiyo. Sasa hivi nipo makini mwanangu.
Sawa, mimi nipo ndani, ukihitaji chochote utaniambia.
Afu nikombe kitu bro. Mimi nataka nitoke. Kuna misha na nikaiangalie nje huko. Kwa unahitaji ruhusa yako. Nenda chapu na kugeuka.
Sawa, lakini kwa makini huko mtaani.
Ndio maana kukubali. Baridi mwanangu. Bro wangu mimi bwana mloo. Yaani ukishamwambia mtu kaingia humu ndani, yeye anajua mteja. Yeye anaweza kuchenyeta tu. Fulu bwana. I like it.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu.
Dada, hey. Uko sawa kweli?
Uko sawa, nadhani uchovu tu maana sijala kitu tangu nimeamka.
Sawa. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia. Nafikiri nyumbani sio mbali. Naomba tungeenda angalau upate chakula kidogo.
Usijali, haina hata haja ya kunichosha.
Hapana, haunichoshi. Lakini nimeamua kukusaidia, please. Naomba tungeenda.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa.
Lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha.
Kama nilivyokuonyesha Latina, hapa ndo ninapoishi. Karibu sana, kama nilivyokuambia hapa ndo ninapoishi. Naishi na mdogo wangu. Kule ndo vyumba vya kulala, lakini kuna kile chumba kimoja ni kwa ajili ya kazi. Nafikiri mdogo wangu atakuelezea ni kazi gani akifika. So, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Na mimi nisema asante sana, lakini pia nadhani ni muda mimi kuondoka hapa.
Kama ikikupendeza, lakini nilikuwa natamani ubaki hapa. Wewe unaishi hapa kwa sababu hatuna mtu wa kutupikia, hatuna mtu wa kutufulia, kutuoshea vyombo. Nina kazi zingine ambazo zinaendelea hapa